Ilikuwa tunazungumzia tamyizu almufradi au tamyizu aldhati. Ingine ama tamyizu nisba, ama tamyizu nisba ni ipi? Yusamma aidan tamyiz aljumla, inaitwa vile vile tamyizu aljumla, tamyizu dhati au almufradi, tamyizu nisba au aljumla. Ni ipi? Fahuwa ma rafa'a ibhama nisbatin fi jumlatin sabiqatin alayhi wa huwa darbani, al-awwal muhawwal wa thani ghayru muhawwal. Anasema wa amma tamyizu nisba yusama aidan tamyiz aljumla, lakini imma ina tafsiri jumla iliyotangulia au tamyizu nisba kwa huyu ambaye amekuja baada ya hii jumla. Maanake jumla yenyewe kama jumla kuna vitu vingi ambavyo ananasibishwa navyo. Sasa asema ni ipi? Fa huwa ma rafaa ibhama nisbatin, ile ambayo inaondosha, inatoa ibhama nisba, kule kutofahamika nisba. Sasa hiyo inapokuja inafuta. Unaposema tasabbaba zaidun, hii ni jumla. Sasa hii jumla kuna ibham, amemiminika kitu gani kilichomiminika kwa Zaidi, yani ni ibham. Sasa hii ibham inatoka kwa kuja nini? Kwa kuja tamizi baada yake, ambayo huku nyuma imetangulia nini? Jumla. Unaona hii ya mwanzo, ishtaraitu litran, lita. Hapa jumla wala hashughuliki nayo, ni neno litran, kwa ni almufradi au dhati. Jaa 20, hapa hana mpango na hii jumla, na dini nani 20, kwa ni imma ni almufradi au adhati. Ama neno tasabbaba au taba almakan, hii ni jumla. Sasa hii sehemu imekuwa na ni nzuri kwa kitu gani ambacho kupelekea kuwa hivyo? Lazima tutafsirie. Taba almakan hawaan. Sasa taba almakan hii ni jumla, sawa. Tasabbaba zaidun, subiri, kitu gani kwa Zaid ambayo ni hii jumla kwa ujumla wake ambayo ni alkalam, yeye kuna vitu ambavyo anavyo vingi ambavyo huenda navyo kuvujika. Kwa ni kipi katika hivyo? Araqan. Ndio akasema nini? Tamyizu an-nisba awil jumla. Sasa maelezo yake ni yapi? Ma rafa'a ibhama nisbatin, ile ambayo inaondosha kule kutofahamika nisba fi jumlatin sabiqa, kwa jumla iliyofanyaje, iliyotangulia, ambayo kuna vitu ambavyo vinasibishwa kwenye hii jumla yote havifahamiki. Kwa tubainishie kimoja ili yaani tutaje kimoja, kwa kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinakusanyika humo, ili tupate nini? Tamyiz. Ma rafa'a ibhama nisbatin fi jumlatin sabiqatin alayhi ala tamyiz wa huwa darbani, na tamyizu an-nisba katika mafungu mawili. Al-awwal muhawwalun, ya kwanza inakuja kwa njia ya muhawwalun. Muhawwalun ni kugeuzwa, ilikuwa kitu fulani ikageuzwa kuwa kitu fulani, kisha siku ikawa ndio nini? Ndio tamyizi. Ataelezea kwa urefu. Wasani ghairu muhawwali, nyingine sio muhawwal, iko hivyo hivyo, na utaka kuigeuza pia haifanyaje? Haikubali. Amma almuhawwal fahuwa ala thalathati anwa'i. At-tamyiz ambaye ni muhawwal katika jumla au nisba katika mafungu matatu. An-naw'u al-awwal al-muhawwal 'anil fa'ili, kuna tamyizi ambayo ilikuwa asili yake ni fa'il, lakini yakageuzwa kuwa nani? Kuwa tamyizi. Asili yake ilikuwa ni fa'il, kisha ikageuzwa kuwa tamyizi. Kuonyesha wadhalika nahau Tafaqaa Zaidun shahaman, tafaqaa Zaidun shahaman. Neno shahaman al-aslu fihi tafaqaa shahamu Zaidin. Naona shahaman hapa ni tamyiz, ni asili yake ni fa'il wa nini? Tafaqaa. Wa tafaqaa shahamu Zaidi, ikalazimika Zaid arudi awe ndio fa'il, kisha aliyekuwa fa'il awe nani? Awe tamyiz. Kifanyika nini? Fahudhifa al-mudaf, akaondoshwa nani? Mudhaf kwenye tafaqa shahamu Zaidi, huyu sahamu akaondoshwa. Wa uqima al-mudaf ilayhi, akasimamishwa yule mudhafu ilayhi ambaye ni nani? Ni Zaid. Huwa Zaid muqamahu, sehemu ya nani? Ya shaham. Tafaqaa shahamu Zaidi, kaondoshwa shahamu, ikaondoshwa kwanza, na jamaa akavutwa ambaye ni Zaidi akawa Zaidun wakati huo, yule alikuwa ni shahamu akawa shahaman. Huyo ni almuhawwal anil fa'il, kwa ni fa'il ile tamyiz, lakini ikageuzwa yule aliyekuwa mudhafu ilayhi akarudishwa akawa ndio fa'ili, yeye akawa ndio tamyiz. Hiyo ndio maana ya almuhawwal anil fa'il. Na hii muqama huu maana yake ni aqama yuqimu muqam, sio qama yaqumu aqama. Muqama kwa maana ya aqama. Fartafa'a irtifa'uhu, yule aliyekuwa ambaye ni nani? Zaid. Sasa fartafa'a irtifa'uhu, kwa kuwa alikuwa ni majrur bil idafa, baada ya kufanya ndio fa'il akawa marfuu kama nani? Kama shahamu. Tafaqa shahamu Zaidi, baada ya kurudishwa yeye nyuma ambaye ni majrur bil idafa, akapanda cheo akawa nani? Marfu'un. Kisha yule aliyekuwa ni marfu'un akafanya kuwa nini? Kuwa tamyiz mansub. Hiyo ndio almuhawwal. Thumma ata bil mudaf al mahdhuf, kisha yule mudhaf ambaye ni mahdhuf baada ya kuletwa, fantasaba ala tamyiz, akawa ni mansuba kwa nini? Tamyiz. Akapata hukumu nyingine, alikuwa ni fa'il akageuzwa kuwa tamyiz. Kuna takdim na an-naw'u thani al-muhawwal 'an al-maf'ul, ambayo ilikuwa asili yake ni maf'ul, sawa, akageuzwa kwa nani? Tamyiz. Wadhālika nahwu qawlihi ta'ala wafajjarna al-ardha 'uyuna. Yani uyuna ilikuwa ni maf'ul, wafajjarna uyuna al-ardi, tumebubujisha chemchemu za nini? Za ardhi. Asluhu wafajjarna uyuna al-ardi, fafu'ila fihi mithlu ma sabaq, fu'ila fihi mithlu ma sabaq. Yule ambaye ni nani? Al-ardha akaondoshwa kwanza. Ndio baada ya kuondoshwa, yani al-uyuna akaondoshwa kwanza uyuna. Sasa baada ya kuondoshwa yule aliyekuwa yule mwisho akarudishwa wapi? Kwa ni al-ardha, akawa ni mansub. Yule akawa wakati ule alikuwa ni maf'ul, akafanywa kuwa ni tamyiz. Wa naw'u thalithu almuhawwalu 'an al-mubtada'i, ilikuwa ni mubtada wakati huo, lakini akageuzwa kuwa nani? Tamyiz. Sawa. Wadhalika nahwu qawlihi ta'ala ana aktharu minka mala, ana aktharu minka mala. Hapo makini kabisa, hapo juu hakuna shida, hapa tunataka fungue masikio. Ana aktharu minka mala, mimi ni mwenye na mali nyingi zaidi kuliko wewe. Wa asluhu, asili yake mali aktharu min malika, mali yangu ile ana kwenye ile ana ndio hii ya kwa ana aktharu minka mala, sasa mali hii yao unaipata hapa imegeuzwa baada ya muttasil kaja munfasil, ambayo ina maana ni ya mimi pia. Mali yangu aktharu min malika, kaja ana akthar minka mala. Sifanyika fahudhifa almudaf, ambaye ni nani? Yau al-mutakallim, sawa. Wa huwa mudaf, sasa sio mudaf ilayhi.
Hudhifa almudhaf wa huwa malu, yenye mali akthar min malika, akaondoshwa. Wa uqima almudhaf ilayhi, akasimamisha mudhaf ilayhi, wa huwa dhamiru alladhi huwa ya'u mutakallim muqamahu, kwa kuwa malu ndio iliondoshwa na hii ya itaendelea kubakia, sio? Na tumesema haijuzu alibda'u bi adhamiri almuttasil, au yawezekana? Yaani ukasema ya alafu safari ikaenda, haiwezekani. Muda wa kuwa haiwezekani, ile mali ambayo ni ya mutakallim waigeuza, unatafuta dhamiru munfasil ambayo inawezekana kukaa pale mwanzo ikawa na maana ya ile ya mutakallim. Iko sawa? Rudia tena, mali, mali yangu, hapo utaweka nini? Ana. Kwa kuwa ushaondosha mali ambayo ndio mudhaf, na hii mali mudhafun ilayhi, walazimika huyu ambaye atakaa mahala pa malu lazima umgeuze awe gani? Awe nini? Dhamiru munfasil, asibakie nini? Muttasil. Na kanuni yasema mata taatta ittisalu dhamir lam yu'dal ila infisalihi, muda wote ikiwezekana kufanya dhamir muttasil huruhusi kufanya munfasil. Muda wote ikiwezekana muttasil, basi huruhusi nini? Munfasil. Haifai kusema darabtuka, darabtu iyaka, darabtu iyaka, hali ya kuwezekana darabtuka, ndio manake ikiwezekana kuzidi kufupisha maneno ni bora. Sasa hapa haiwezekani ittisalu dhamir, lazima iwe infisali. Kwa nini? Kwa kuwa ushaondosha maalum ambayo huyu yao ni mudhafu ilaihi wake. Huwezi kusema muda wa kuwa ashaondoka hii yao iendelee kubakia wapi? Mwanzo. Haitowezekana kwa kuwa ni mutasili, haianzi wapi? Mwanzo wa jumla. Waigeuze inakuwa nini? Inakuwa munfasil ambayo inapitana na nini? Na hii yao mutakallim ana. Ikaja ana aktharu minka mala. Sasa baada ya kukaa mahala pa mali ambayo imeondosha, fartafaa irtifa'u, ikuwa malu mali, si ndio? Mali, lakini mubtada wakati huo, si ndio? Lakini kwa sababu kuna yau mutakallim, inabidi iwe ni dhamma muqaddara kwa sababu ya munasaba. Umeelewana? Si ndio? Kwa baada ya kutengenezwa ile yau ikawa ndio iko mwanzo, ikabidi nayo marfuu kama mali kwa nini? Marfuu wa mfasal gani? Dhamiru munfasil. Lugha za wenyewe hizi, tuwe makini. Ndio maana nikasema hapa lazima tuwe makini. Sababu munfasil inaweza tafsiri ya kawaida, kumbe huko kwenye mambo ya kinahwu kupoteza umma. Fartafa'a irtifa'u wa fartafa'a irtifa'ahu ile au irtifa'u ifa'ili au maf'ul. Fartafa'a irtifa'u sababu ile au na ile kule wa infasala ikawa dhamir gani? Lianna ya almutakallimi dhamir muttasil kama arafta, kama ulivyojua ni dhamir muttasil, wa huwa la yubtada'u bihi, haianzi katika jumla, kaza nayo mwanzo. Thumma jia bil mudhafi al mahdhufi, kisha akaleta yule mudhafu al mahdhufi ambaye ni nani? Maalum, si ndio? Fa ju'ila tamyiza, fanya ndio nani? Tamyiz. Fasara kama tara, kama unavyoona. Tuko sawa eh? Wa amma ghairu muhawwali fanahu imtala al-ina'u ma'an, ambayo hii kwa sio imtala ma'u al-ina'i, hakuna kitu hicho. Imtala al-ina'u ma'an, kimejaa chombo maji, haikuwa nini? Imtala ma'u al-ina'i. Inawezekana kweli? Tafsiri yake haraka haraka, imejaa maji chombo yako hivyo, ishara kuwa hii haiwezekani kuwa ni muhawwalu. Ile ambayo ukishaibadilisha inakubali mpaka tafsiri hiyo ndio muhawwal. Katatu hiyo ni sio muhawwal. Hiyo ndio tamyizu ambaye ni anisba. Samehe, tumalizie mistari michache. Qala shurutu tamyiz, malizia wazee swali.
Qala wala yakunu illa nakira, tamyiz haiwi isipokuwa nakira. Wala yakunu illa ba'da tamami al-kalam, wala haiwi isipokuwa baada ya kutumia nini? Jumla, maana al-kalam. Wa aqulu, na ninasema yushtaratu fi tamyiz, na kwa sharti katika nini tamyiz, an yakuna nakaratan, wala yajuzu an yakuna ma'rifa, hata kwa musawwi. Amma qawlu sha'ir ra'aytuka lamma an arafta wujuhana sadadta wa tibta an-nafsa ya qaisu an amri. Neno an-nafsa wa tibta an-nafsa ni maarifa nakara, an-nafsa ni maarifa nakara, weje wa tibta nafsan, si ndio? Kwa nini nimekuja hivi? Tafsiri mwenyewe. Fa inna qawlahu an-nafsa tamyizu wa laysat al hadhihi al-mu'arrifa, isiyo ya maarifa, hatta yalzama minhu maji'u tamyiz ma'rifa. Maana hii sio nini? Sio ya taarifu. Ili sababu kusema ni ya taarifu, maana yake ni kwamba italazimu hali kuwa nini? Maarifa. Haitakiwi tamyiz kuwa nini? Maarifa. Imekataliwa hiyo. Sasa je, hii al ni al gani? Bal hiya zaida, al ni zaida, la tufidu ma dakhalat alayhi taarifa, haifidishi kuwa hii an-nafsa ni maarifa, kwa kuwa tamyiz ndio hiyo nini, iwe nakra. Yaani wao wanajua namna gani wanavyokwepa mishale. Na kwa hapa ameruka, wala huwezi kumjua, sababu ashaweka masharti yake ni hayo. Sasa hii al ni nini? Zaida, ambayo haiwezi kufanya isipokuwa nini? Inaweza ikawepo kwenye alladhi, kuna al, yeye ndio ilifanya ile maarifa, imezaliwa vile. Kwa hiyo inabakia ni maarifa hata bila, isipokuwa ile bila ya al haiendi. Na kuna alladhi bila ya al, allati bila ya al, allati bila ya al, lazima iwepo, sio kuwa ni mfanya nini, kuwa ni maarifa. Inasema mazungumzo yake, fa huwa nakara, ni nakara, wa huwa muwafiq lima dhakarna min. Hii sasa inakuja na nini katika masharti yetu tatabu'i wal istiqra. Wala yajuzu fi tamyiz, wala yajuzu kwa nani? Kwa tamyiz, an yataqaddama ala amilihi. Tumesema kabla, haijuzu tamyiz kutangulia nani? Amili wake. Hakuna ishtaraitu 20 kitaban, kitaban ishtaraitu 20, wala takuwa katikati, lazima ije wapi? Bal la yajibu illa ba'da tamami al-kalam, bal pia haiji isipokuwa baada ya kutumia nini? Maneno, maana yake kule ikamilike vizuri, sababu ni nani? Fadla. Ai baada istifai al-fi'l fa'ilahu, baada ya kupata istifai, maana yake ni masdar, fanya kazi ya nani? Fi'li yake. Kwa sawa. Kwa hii baada istifai al-fi'l fa'ilahu, fa'il al-maf'ul wa masdar. Kwa hii fi'li hapa ni fa'il, lakini amejulishwa sababu amil nani? Ni mudaf au ni maana. Rudia tena, ai baada istifai alfi'li fa'ilahu, baada ya kukamilisha fi'li fa'ili wake, wal mubtada'u khabarahu, lakini nayo inakuja baada ya kila kitu kishakamilika, ije nini? Tamyiz, kama ilivyokuwa ni kwa hali na nyingine katika fadalat. Nafikiri kufika kituo kizuri hapa, hatuwezi kuendelea tena. Mujmalul haqiqa si inaonyesha nini? Kusema ishtaraitu 20, hii 20 ni mujmal au ni mufassal? Maana yake ni inaelezea hii 20, 20 ya kitu gani? Imekuja kuelezea kila aina ya 20, maana yake inaingia kila 20. Kwa ni mujmal haqiqa. Ukiangalia kweli hakika ni 20, lakini hasa tamyiz inakuja kufanyaje? Kuondosha ile hii 20 madaftari, 20 vitabu, lakini asili yake ni ilikuwa ni mujmal hakika, kweli ni jumla.
Nilinunua lita, si mujmal. Sababu ni lita imekusanya vitu vingi katika hizi lita si kitu gani? Kwa tamyizi kija inafanyaje? Lita ya maziwa. Ndio maana ya marafaa ibhama. Na kwa hiyo asili yake na inakusanya vitu vingi hakikatan, inakuja kupambanua kuchagua kimoja katika hivyo vimekusanyika hapa. Swali shauri. Swali ndio hili kwa subiri hizo. Muda ushaisha. Labda kama kuna moja tu na nyongeza. Elewa Kiswahili au tafsiri. Na kuna vitu viwili, kuna tafsiri na makusudio. Anasema hivi, fa inna qawlahu an-nafsa tamyiz, sawa, walaysat al hadhihi al-mu'arrifa, haikuwa al hii ni ya kuifanya ismu kwa nini maarifa, ndio koma, hatta yalzama, ili lazimu. Kama mfano ni ya maarifa, ingelazimu kuwa an-nafsa nini maarifa, sio nini ya maarifa. Ndio maana anasema hatta yalzama, haikuwa alhii ni ya maarifa, kufanya ismu kwa nini maarifa, hatta yalzama, ili lazimu minhu, kutokana na hilo jina au majibu minhu inatokana kwa al wa nani, hatta yalzama minhu majibu tamyiz maarifa, sababu kama tutasema hii al ni ya muarifa, italazimu kwa al hii kuwa kumbe tamyiz inakuja maarifa, lakini al hii sio ile ya kufanya ismu kwa nini kwa maarifa. Kama ilikuwa ni ya maarifa, ingelazimu kuwa bwana hali tayari kuna kaida nyingine kuwa hali mwingine inakuwa nini, inakuwa maarifa, lakini al hii sio ile ya kufanya ni maarifa ili ilazimishe kuwa leo tamyiz imekuja nini maarifa. Kwa mukhtasari hapo ndio na tafsiri hapo na maelezo mafupi ili jambo likae. Swali lingine tayaahirisha mada umependa sana. Kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala jalie min alladhina yastami'una alqawla wa ahsana. Subhana.